Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kusini mwa Tanzania bana, hii inaitwa Thamani na Thamani leo bana imedondoka iko 88.1 Ebony FM Iringa Tanzania. Ni place ambayo anapatikana brother mmoja anaitwa Mwakikula, Kikula kabisa wa Lulanzi, utamjua vizuri. Kitu gani kimenileta kwa Kikula bana? Liko somo ambalo nataka tujifunze. Wanaokwenda jela sio wote wenye hatia, na hili linadhihirika rasmi au leo, kwa sababu tutakwenda kujifunza kitu kwa brother ambaye alipigwa miaka 30 jela, lakini baadaye kaja kuonekana kumbe da mwana hakufanya wala nini, unanielewa? Miaka 30 jela. Kaka, habari, mambo vipi?
Salama. Ah, poa poa.
Uko fresh?
Niko bomba kabisa.
Una muda gani toka umetoka jela? Nataka nipime afya yako kidogo.
Nimetoka tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2019.
Tarehe 14 mwezi wa 10 2010. Ina maana kama miaka mitatu miwili.
19. Mitatu kasoro kasoro hivi.
Bana jamaa baada ya kukaa jela kama miaka kadhaa hivi ametoka mwaka juzi. Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Majuto Ben Kikula
Majuto Beni Kikula. Wakina Kikula wa Lulanzi au wa wapi?
wa Lulanzi.
Wa Lulanzi. Zakaria Kikula mwanamuziki wangu mkoje naye?
Ni mdogo wangu kabisa, babangu mmoja.
Bana, unamfahamu Zakaria Kikula aka Zaki, msanii wetu Ipogoro finest, long time, miaka yote. Na goma lake la banana. Huyu ni brother yake wa tumbo hili.
Mmoja.
Nisimulie maisha ya familia na dingi kabla hatujaanza kumjua vizuri Majuto.
Mimi bwana, wakati mimi nimezaliwa, nimekuwa yani nimefikia umri fulani.
Kwanza maisha yetu yalikuwa Lulanzi, Iringa mjini.
Si wote tumezaliwa hapa Iringa.
Wote dingi alitoka kule kitambo akamia Iringa mjini. Na Iringa mjini kwa maana ya hapa Ipogoro.
Na yeye mwenyewe kazaliwa. Alikuwa anakaa Kitanzini.
Kitanzini. Town kabisa.
Toka miaka hiyo si wote tumezaliwa pale. Babangu alikuwa anafanyia kazi kwenye kituo fulani cha mafuta kinaitwa ndio Total nini enzi hizo ya zamani sana.
Tota enzi hizo. Alikuwa shelisheli na mafuta, okay?
Shell. Kwa hiyo amefanya pale, baadaye akaja
Majuto, unazaliwa, akili unaipata, unamwona baba anafanya kazi fresh, anapambana.
kazi Shell. Baadaye baba na mama kidogo akaja wakafarakana.
Okay.
Baada ya mama kuona maisha ya mjini hawezi, ikabidi aende kijijini
Kijijini.
Lulanzi.
Baba na mama walikuwa wanatoka kijiji kimoja cha Lulanzi.
Ya.
Okay.
Mtu alitoka kijijini.
Kijiji kimoja.
Ila babu yetu alikuwa anaishi Nduli hapo.
Okay. Mama yakamshinda akarudi zake Lulanzi.
Kijijini.
Unaweza ukanisimulia kidogo baba alizingua nini kwa mama?
Baada ya kupata mama mdogo sasa.
Baada ya kumpata mama yake kina Zaki sasa.
Yaani sio kina zake. Yaani baada ya mama alikuwa na mdogo wake ambaye kuna mtoto anaitwa Biti.
Beatrice.
Alishakufa.
Okay.
Mama akachukia kwa nini baba amezaa na mdogo wake.
Aha, baba kumbe alizunguka mle mle kwa mdogo wake mama, mtoto Beatrice. Umemweka kwenye hao 11?
Hayupo.
Mzee Kikula kamwene bana. Hapo alitisha dingi na mdogo mtu.
Baada ya mama akachukia, ikabidi wafarakane na mama na mzee.
Akasepa.
Wakati umri huo mimi bado mdogo sana.
Bado mdogo. Hapo mbele nyuma ya Majuto kuna blaza sister nani na nani juu.
Wapo.
Nataka kujua walikuwa wanafanya kazi gani, walikuwaje wale waliokutangulia?
Wale walionitangulia kama kakaangu mmoja Richard alikuwa ni mcheza mpira.
Alikuwa mcheza mpira. Okay, maisha lakini yalikuwa yanaenda.
Yanaenda safi tu.
Nimekusoma.
Kakaangu mkubwa alikuwa yuko hapo Kihesa kwa kina Majembe Action Match.
Pale Majembe pale.
Ndio alikuwa anatembea wale machinjioni wapi.
Okay.
Hawa wengine hawa kama dada yangu alikuwa ameolewa tu, maisha ya kawaida.
Maisha ya kawaida.
Kakaangu Mashaka huyo alikuwa yuko Dar es Salaam.
Mama anavyoondoka kwenda Lulanzi, anakuacha Majuto na nani nyumbani?
Niliondoka naye.
Aha, ukutaka kubaki pale.
Mimi nilikuwa bado mdogo.
Bado mdogo. Ndio wale ambao mama wa mwisho kabla hajaondoka. Nisimulie sasa, tunatoka mjini tunaenda zetu Lulanzi.
Nenda nilipotoka hapo tukaenda Lulanzi. Fika pale nimekaa kaa, akili imekuja, nikapelekwa shuleni. Nimeanza kusoma pale kidogo Sawa, lakini nimeanza darasa la kwanza, nimesoma mpaka darasa kitu kama la sita hivi.
Unaukumbuka mwaka? Umesahau kidogo. Darasa la kwanza.
Kidogo maisha mama akaanza kumpiga.
Yakaanza kuimba. Kwani mama alivyotoka kuboma narudi kule. Kulifika kule kiki tunalima igitandawe.
Kulima, yani kule tulikuwa tunalima basi, hakuna kazi nyingine.
Hamna kingine. Hivi baba hakupambana hata kusema bwana ulaega bwana baki una mtoto mdogo, hakupambana?
Anaendelea kupika na kulima. Hamna.
Hamna. Na tulipofika kule baba na 10 10 2 umeenda na mtoto mdogo, hamna.
Hamna.
Hiyo kidogo mama ndio ikafanya maisha yakabadilika. Nisimulie hapo.
Basi mimi pale sasa ikawa ikatokea sasa mimi nikawa nacheza mpira sana.
Ah, ukaanza soka. Okay.
Kwa hiyo ikawa inanisaidia nikicheza mpira napewa angalau 500 nanunua madaftari nini nini.
Ah. Ilikuwa ni soka ya aina gani Majuto mpaka unapata na hela?
Ya kijijini tu, maisha ya kijijini.
Zile ndondondo ndogo.
Ndondo. Kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Kiduku, alikuwa anafanyia kiwanda cha sigara. Kwa hiyo alikuwa na timu moja inaitwa Makwekwe Star.
Makwekwe kule kule.
Kwa hiyo ndio tulikuwa tunacheza, ile ndio timu yake yani. Ndio ikanifanya mimi nikajulikana julikana sana.
Ulikuwa una ustaa kidogo, ulikuwa unaumwaga mwanangu.
Kidogo.
Namba ngapi?
Nilikuwa nacheza kuanzia namba 7, namba 2, 5.
Kwenda mbele huko. Ikatubadilishia maisha kidogo. Hela ya kula nyumbani.
Ikawa kidogo naipata kidogo.
Majuto anasoma hapo.
Hapo nasoma.
La ngapi?
Niko darasa kama la 6 hivi.
La sita. Ehe.
Tumeenda mpaka nilipomaliza shule. Baada ya kumaliza shule nikaendelea mimi kilimo na mimi.
Ah, ulivyomaliza la saba kwanza picha linaanza umefeli.
Nimefeli, nikaendelea na kilimo.
Unamsupport mama. Kikubwa tunalima nini na mama?
Kule nilikuwa nalima kabeji, maharage, njegere, viazi, yanaenda.
Okay. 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 Yanaenda. Yalikuwa yanaenda.
Vizuri kabisa. Na kipindi kile kabeji ilikuwa ina soko sana.
Okay. Inatoka sana. Nimekusoma.
Baada ya mara ya kwanza nilivyolima nikapata vihela fulani, nikafungua kioski ambacho sasa kama kiduka fulani.
Aha, pale pale. Kama kiduka. Ah, zile ulizichanga changa zikakubali kidogo.
Nikafungua kiduka nini, nikaendelea kupiga piga kidogo kidogo, nimeenda huku naendelea
Kulima. Majuto na miaka mingapi hapo?
Hapa sasa hizi na miaka 40.
Hapo hapo kipindi hiyo hapo tu.
Kipindi hicho na miaka kama 18, 17.
18, lakini Majuto anajitambua, ana kakioski, kulima.
Kila kitu.
Ni kijana wa aina gani? Yaani nataka watu waelewe Majuto anavyoanza kukua, labda alikuwa mkorofi, labda Majuto mtu wa watoto wa shule, mademu wa shuleni, labda Majuto alikuwa wa aina gani?
Ni kweli ukorofi, nilikuwa mkorofi.
Ulikuwa ukorofi. Ukorofi wa Majuto unatokea kwenye nini?
Nilikuwa ni mkorofi korofi tu, yani napenda penda ugomvi nini, sipendi ile, yani ile busara kama nini nilikuwa sina.
Ah, amani amani haipo. Alafu Majuto si anatuhela hela kidogo. Ana kioski analima. Kwa hiyo msumbufu.
Kwa hiyo msumbufu pale kijijini kidogo.
Nimekuelewa.
Ila ni msumbufu wa ukorofi, lakini
Sio mwingi.
sio mwizi.
Ah, sio mwizi. Yaani mizinguo mizinguo tu, ila kuiba cha mtu mwiko.
Sasa tumeenda nikaongeza kioski cha pili.
Kioski cha pili.
Maisha sasa kidogo yakawa kidogo
Majuto, mafanikio yanatokana na nini? Hem, tusimulie.
na kilimo tu. Mimi nilikuwa nalima tu.
Kilimo tu. Yaani kilimo kilikuwa kinakubali.
Kinakubali sana.
Na Majuto mchezo na hela huna.
Sina.
Ukipata hela zako unawekeza.
Natafuta mazingira ya kuitunza.
Nimekuelewa. Kioski cha pili.
Na ya pili.
Pale pale.
Pale pale Lulanzi. Tumeenda. Baadaye pale tukaanza kusumbuana na mtu mmoja hivi mwenyekiti. Alikuwa anaitwa Lupituko Nyamba.
Lupituko Nyamba.
Akawa anasema kipindi hicho mimi naweka viduka vile, pale palikuwa na maduka haya la ushirika na la ujamaa.
Mawili. Ambayo ni makubwa sasa.
Basi
Na hayo ndio kijiji kizima yanategemea.
nategemea hayo. Mimi nikaweka la binafsi. Ndio naanza kuweka duka la binafsi.
Ndio wa kwanza kabisa binafsi. Umesahau kabisa mwaka Majuto?
Nakumbuka kama ilikuwa kwenye kama sio 93, 93, 93, 94.
90 55 34 hivi. Ushirika ujamaa cha kwanza kabisa cha Majuto. Umekiandikaje?
Niliandika tu Twitange.
Twitange. Kwa nini watu walikuwa hawafungui? Walikuwa hawana hela au walikuwa wanakataliwa?
Yaani kulikuwa kidogo kuna ubinafsi. Yaani kijiji kilikuwa kidogo kimetawaliwa na ule ubinafsi.
Ubinafsi. Ule umimi mimi ule.
Mimi fulani. Yaani kuna mtu ambaye alikuwa tayari kile kijiji kama cha kwake.
Amekiteka.
Na yeye ndio mwenyekiti wa kijiji.
Ah, ndo huyo mwenyekiti.
Miaka nenda rudi, yeye ndio mwenyekiti.
Yaani kitongoji kiko kwenye mfuko wake, umwambii kitu.
Yaani uwezo kaongea kitu kwake.
Unapotaka kufungua ulimshirikisha?
Sikumshirikisha.
Akaona tu kitu hichi hapa.
Pale ndio ugomvi mimi na yeye ulipoanza. Na hasa kabisa mpaka mimi nakuja kufungwa. Kuna kauli ambazo mimi nilikuja kumjibu kwa sababu akaniambia, wewe mbona unafanya vitu unishirikishi kama mimi ndio mwenyekiti wa kijiji?
Mwenyekiti kwenye kioski cha kwanza kile.
Nikamwambia nikushirikishe vitu hela nayo itafuta mimi na mipango yangu ya kichwani, kwa sababu kidogo na mimi nilikuwa na kiburi fulani.
Nimekuelewa. Si mkorofi Majuto.
Nikamwambia siwezi kukushirikisha.
Kwanza jina la Panga la Shaba ulipewa lini?
Ili nilipewa muda panga la shaba
Eh bana, jamaa AK yake Panga la Shaba huyu kama hujui. Hii ulipewa lini Panga la Shaba hii?
Yaani muda yatoka, yaani kipindi nacheza cheza mpira na ukorofi ukorofi ule.
Kipindi cha mpira kile. Ule na mimi nataka kusema walikupa sababu ya ukorofi.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye kidogo sishikiki sana.
Oh. Ni Panga la Shaba.
Hata kidogo na kucheza cheza mikono nilikuwa naweza. Kwa hiyo nilikuwa niko vizuri kidogo.
Yaani hizi 1 2 3 lazima wakae sawa. Yaani mwana la element zote za kwenda jela. Yaani ilibidi tu amfunge atulie.
Unaona?
Panga la Shaba, ukiongea na mwenyekiti, ukimwangalia usoni anamaanisha nini?
Unaona?
Hataki maendeleo yako, hakupendi. Yaani nini tatizo usifungue duka?
Yaani yule alikuwa pale kijijini hataki mtu mwenye maendeleo.
Mwenye maendeleo.